Thumma salatu ba'du wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'd. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu BAKWATA Sheikh Hamisi Mataka, ambaye pia tunatasharraf kuwa wewe ndiye msimamizi wa mkoa wa Dar es Salaam. Hii peke yake inaonyesha kwamba Dar es Salaam ni mahala ambapo panahitaji mtu kama wewe kusimamia, na tunashukuru kwamba Mheshimiwa Mufti amekuteua wewe usimamie mkoa huu, jiji kuu la kibiashara Tanzania. Mheshimiwa Kaimu Katibu ndugu yangu Shao Jamal, Kaimu Mwenyekiti wa Halmashauri Sheikh Hussein Hafif, Sheikh Kitogo, kadhi wetu mdogo Dar es Salaam, ukifanya kazi za kadhi wa mkoa ambaye pia tulimwalika katika hafla hii, mashekhe wa wilaya mliopo hapa, wilaya ziko tano hizi, pale kapungua nani? Shekhe wa Temeke Sheikh Zailai, waheshimiwa wajumbe wa baraza la mashekhe, waheshimiwa wajumbe wa halmashauri, wenye viti wa halmashauri wilaya, makatibu, jumuiya ya vijana mkoa wa Dar es Salaam, jumuiya ya kina mama. Kwa hakika sitakuwa na maneno mengi, imeitwa hotuba ya ufunguzi, lakini leo hatuhitaji maneno mengi, kazi iliyopo ni moja. Huu ni mkutano mkuu wa uchaguzi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam. Sitaki kuingilia kazi ya msimamizi ambaye atakuja kueleza juu ya nafasi zinazogombewa na utaratibu wake na kadhalika, lakini kipekee nimshukuru Sheikh Abbas bin Ramadhan, imamu mkuu wa msikiti huu, kwa kutupa nafasi katika msikiti wake. Lakini lililonifurahisha zaidi ni pale nilipokaa kwenye meza hii nikakuta ihram mbele yangu. Hii ihramu imenikumbusha mbali. Sheikh Abbas amenikumbusha mbali ihramu kutuwekea hapa tabarukan, kwa kuwa mara hii tumekosa kwenda haram, basi tukifika Mtoro tunakumbuka haji. Kwa Mwenyezi Mungu akujaza kila la kheri. Kwa hiyo katika maneno yangu mafupi niwashukuru kwanza kwa kuhudhuria, lakini niseme tu kwamba chaguzi hizi ambazo zinaendelea nchi nzima ukiwemo mkoa wetu wa Dar es Salaam ndiyo ule mwendo wajitambue, badilika, acha mazoea. Min qablu, kabla ya hili hatukuwa na taratibu za uwazi katika sura ya namna hii, lakini chini ya uongozi wa Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali sallamahullah tumeendelea kushuhudilia chaguzi ngazi ya misikiti zimefanyika zote, ngazi ya kata zimefanyika zote, ngazi ya wilaya zimefanyika zote, na sasa ngazi ya mikoa na hatimaye ngazi ya taifa.
Jambo hili katika sura hii, kama wanavyosema Waswahili, ukiona vyaelea vimeundwa, havikuja tu. Kwamba leo naona sura mbalimbali katika baraza zinaingia, ni kuonyesha kwamba baraza limekuwa ni kimbilio sasa, limekuwa ni kimbilio, Waislamu wanalikimbilia, mashekhe wanalikubali, wanawazuoni mbalimbali wanalisupport, na ndio maana tunaona sura ya watu mbalimbali, wasomi, mashekhe wanaingia ndani ya baraza ili kusapoti baraza na kumuunga mkono mufti wa Tanzania. Kwa hiyo sisi kama viongozi ambao tutakaochaguliwa, twende mwendo wa Samahatu Mufti Abubakar bin Zubair bin Ali. Yeye tunamjua namna alivyo. Mimi kila nikimtazama Sheikh Abubakari naikumbuka ile aya, bil mu'minina raufur rahim, bil mu'minina raufur rahim, sifa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa Mtume Muhammad. Wasafahu bisifataini min sifatihi au samahu ismaini min asma'ihi, ar-raufu war-rahimu min asma'illah, min asma'il maula, amempa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tukimwangalia Abubakar ni Zubair, samahatu mufti, tunamuona raufur rahim, ni mpole kisha ni mwenye huruma. Lau si upole na huruma yake Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, baraza lisingefika hapa. Biashara ya kufukuzana kaikataa, fitna kazikataa. Si kwamba aendelee kupokea fitna, anapokea fi kulli fajrin wa fi kulli sabah, anaendelea kupokea fitna, lakini kazikataa. Na ndio maana baraza lake limeendelea kutulia, chombo hichi kimeendelea kutulia, kimeendelea kuwa na utulivu mkubwa. Na leo Waislamu waliona baraza limetulia kwa sababu ya rafa na rahma yake kwetu sisi Waislamu ambao wanatuongoza katika nchi hii. Kwa hiyo na sisi ambao tunaomsaidia tukamsaidia kwa moyo huo, tuwe wavumilivu, tuvumilie, tukatae fitna. Maana ukipokea tu fitna, kwa hiyo ni kiongozi wa kupokea tu fitna, utakaa na mtu, huwezi kuishi na mtu, kwa sababu hufanyi kazi na malaika, hufanyi kazi na malaika. Wanaokusaidia ni wanadamu wenzako, wanakosea, wanazalal, wana makosa haya na haya. Ni lazima tumsome Sheikh Abubakar Zubeiri katika kuvumiliana, katika kusameheana, katika kuongoza. Sasa huu ndio wasia wangu katika uchaguzi huu, sisi ambao tutachaguliwa kwenda kumsaidia mufti wa Tanzania. Baada ya kusema haya, niwatakie uchaguzi mwema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie katika kuijenga Dar es Salaam yetu. Tukiijenga Dar es Salaam sawa sawa, Dar es Salaam ndiyo Tanzania mahama itakavyokuwa. Niliwaambia siku ile kwamba Dar es Salaam limithlika ulufun, limithlika ulufun. Ukiwa wewe ni mwanachuoni sana fi Dar es Salaam, limithlika ulufun. Ukiwa jambazi sana, ukiwa azani sana, ukiwa asariku sana, mahma utakavyokuwa, limithlika ulufun, mfano wako Dar es Salaam wako maalfu. Kwa hiyo ikitengenezeka Dar es Salaam, tunatengeneza Tanzania yenye salama, Tanzania yenye amani. Kwa mimi niwashukuru sana na niendelee pia kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye mara zote amekuwa akishauriana vizuri na Mheshimiwa Mufti juu ya Waislamu wa Tanzania, nini wanahitaji, wanataka nini, wana shida gani, wana haja gani. Mheshimiwa Rais amekuwa akitusaidia sana na kwa ukaribu zaidi akifanya kazi na mufti wetu wa Tanzania Kuhakikisha amani ya Tanzania, kuhakikisha utulivu wa Waislamu na utulivu wa Tanzania kwa ujumla. Na ndio maana leo tumepata msikiti ule Masjidi Muhammad Sadis kwa sababu ya mashirikiano yao na mashauriano yao. Kwa hiyo wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mufti, Mwenyezi Mungu aendelee kuwabarikia. Kwa hiyo nawashukuruni sana. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Likulli bidayatin nihaya wal umuru bi khawatimiha. Tumehitimisha uchaguzi mkuu wa BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam kwa kuchagua wajumbe wa baraza la mashehe 9, wajumbe wa halmashauri ya mkoa 10, mwenyekiti mmoja wa halmashauri ya mkoa na mjumbe mmoja wa halmashauri kuu atakayewakilisha mkoa wetu wa Dar es Salaam. Walillahi alhamdu. Kila sifa njema zinamstahikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi niwashukuruni sana, niwashukuruni sana kwa kuhakikisha kwamba jambo hili linakamilika katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa namna nzuri, kwa namna inayopendeza. Lakini nirudie tena kumshukuru kaka yangu Sheikh Hamis Mataka An-Naqshbandi kwa usimamizi wake mzuri wa uchaguzi huu, wa ala rasihi samahatu Mufti Tanzani Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, ambaye yeye ndiye aliyemchagua kwamba asimamie Dar es Salaam. Kuna maeneo hatumwi mtoto. Hatumwi mtoto. Kwa hiyo lazima aje mtu anayefanana na Dar es Salaam. Sheikh Hamisi ameweza kusimamia hilo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na uchaguzi umekamilika. Lililo mbele yetu ni kujipanga kumsaidia Mheshimiwa Mufti kikweli, kama nilivyosema awali kwamba nafasi hizi tuzichukulie ni kama nafasi za utumishi, ni khidma. Sayyidul qaum khadimuhum. Wewe jitazame pamoja na cheo ulicho nacho, jitazame kama mtumishi, mtumishi wa Waislamu katika ngazi yako. Tunajua Dar es Salaam ina makero mengi. Dar es Salaam ina kero nyingi. Dar es Salaam ina changamoto nyingi. Juzi tu hapa katokea mtu anajiita yeye ndiye Mtume Muhammad, Kinondoni pale Hananasifu. Sheikh wa wilaya ya Kinondoni, huyu ni Mtume Muhammad, kazaliwa Hananasifu, yuko pale Kinondoni. Sasa ajabu ya mambo, mwenyewe yupo na kalala Madina, lakini mtu anatuambia yeye ndio Muhammad, yuko Kinondoni Hananasifu. Hiyo ndio Dar es Salaam, ina vituko sana. Sasa changamoto kama hizi na nyingine ziko nyingi. Bahati nzuri serikali ya mkoa wa Dar es Salaam tunashirikiana nayo vizuri kuhakikisha yale machafu yote yanaondoka. Madanguro, madada poa, dawa za kulevya, mashisha, kila aina ya uovu. Bahati nzuri serikali ya Dar es Salaam imesimama vizuri na imekuwa ikishirikiana nasi kama viongozi wa dini, inashirikiana nasi ipasavyo, na sisi ndio ambao tunaitakiwa tuisaidie serikali ya mkoa wa Dar es Salaam, maana nyinyi ndio viongozi wa mkoa ambao mna dhamana Ya kushirikiana na viongozi wengine pia wa taasisi nyingine. Maana BAKWATA kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, tunao pia mashekhe wengine ambao wako nje, lakini wanasapoti baraza, wanakubali baraza. Sisi hatutakiwi tuwatenge, tunatakiwa tuwe nao, tunatakiwa tushirikiane nao, tufanye nao kazi. Hiyo ndio kazi ya baraza. Ile Majlisi Tansiq japokuwa iko kule makao makuu, walakin bilqiyas, na nyinyi kwenye mustawa wenu mnaweza kuwa na vitu vya namna hiyo, kwamba tuwe na mahusiano na watu wengine, taasisi nyingine mbalimbali, kwamba kwa kuwa wewe ndio mkubwa hutaki kushirikiana na wengine, si jambo la sawa sawa. Kwa hiyo tukaribishe watu wote, tufanye kazi pamoja, na wale ambao leo kura hazikutosha wasikate tamaa. Kura hazikutosha si kwa maana ya kwamba hawafai na hawatoshi, hapana. Ni demokrasi tu iliyotumika. Demokrasi iliyotumika inategemea mtu kaamkaje. Inategemea mtu kaamkaje, lakini haina maana ya kwamba kwa kukosa kura leo hazikutosha kwamba wewe ndio hufai na wala hutoshi. Hapana, unatosha sana. Kila mmoja anatosha sana. Kama ukufaa kwenye hili, ukuchaguliwa katika hili, utafaa kwenye nafasi nyingine, na nafasi ziko nyingi katika baraza ambazo unaweza kutumikia. Kwa hiyo wale walioteuliwa, waliochaguliwa ni wapongeze, na wale ambao leo hazikujaa kura zao, basi tuna hakika tutawatumia kwenye mambo mengine mengi. Sisi ni wamoja. Hii ni demokrasi tu ambayo imetumika. Lakini kabla sijafunga mkutano huu, kipekee nataka nimpendelee Sheikh Yusuf Diwani aseme neno kidogo. Sheikh Yusuf Diwani kwa niaba ya baraza la mashekhe, wajumbe wenzake wa baraza la mashekhe, aseme kitu kidogo, maana ninamsoma sana kwenye mitandao na habari zake. Basi leo tumuone hata live aseme kitu kabla sijafunga mkutano. Sheikh Yusuf, karibu uje hapa mara moja. Tumie dakika 5 kufikisha kitu kidogo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kwanza kabisa nipeleke shukrani zangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika kwa mheshimiwa msimamizi wa uchaguzi, lakini kadhalika na mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Nimepewa fursa hii adhim sana kwa niaba ya wajumbe wa kamati ya mashekhe mkoa. Nikitazama hapa na waona mashekhe zangu wazito wazito, mpaka natetemeka, sijui hata cha kusema. Subhanallah. Namuona al-akhi Sheikh Abbas, Allah mjaalie khair nyingi sana. Namuona al-akhi Sheikh Uthman ibn Khamis na wengine wengi tu, lakini nikiangalia kuliani kwangu huku ndo kabisa nakosa uwezo wa kusema. Lakini mimi niseme tu kwa machache sana katika dakika hizi mbili, uchaguzi umekwisha na insha Allah tuliopewa dhamana tayari tumekwisha tajwa, kwa maana tumekwisha tamkwa. Sasa jambo la msingi ni kufanya kazi tu sambamba na yale ambayo Yanayotakiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tulikuwa katika masailul intikhabat, maana yake kuna utofauti baina ya masailul qadhiya wa masailul intikhabat. Alhamdulillah, jambo moja tu la msingi ni kama jinsi ambavyo alivyosema mwenyekiti wetu, ni kushikana na kufanya kazi kwa pamoja, ikiwezekana pia kushauriana katika baadhi ya mambo, lakini kadhalika pia kupeana ujasiri katika mazuri katika Uislamu tuweze kuyaendea, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia kila la kheri. Ndugu zangu, kwa kweli mimi sina mengi ya kusema kwa sababu nina furaha kubwa tu, na binafsi hii ndiyo nafasi ya mwanzo katika masuala ya kiuongozi kwangu mimi. Kwa hiyo pale ambapo mtaona nimeteleza au nimekosea katika mazungumzo, naomba radhi sana, ni kwa sababu ya ugeni wa hili jambo. Inshallah mimi naomba niishie hapa inshallah biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba ya wajumbe wenzako nimekupendelea Sheikh Yusuf Diwani. Sasa baada ya maneno hayo niseme kwamba uchaguzi huu sasa umefungwa rasmi, na kwa kuwa tuko Ilala, tunaye mwenye Ilala yake, basi nampa shekhe wa wilaya ahitimishe kwa dua ya mwisho. Shekhe wa wilaya ya Ilala afanye dua ya mwisho, na baada ya hapo tutakuwa tumewaruhusu. Asantum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.